Tume ya uchaguzi nchini IEBC sasa inasema kuwa mtafaruku kuhusu raia watatu wa Venezuela waliopatikana na vibandiko vya uchaguzi umetatuliwa. Hata hivyo, IEBC na idara ya polisi hawakufafanua zaidi kuhusiana na swala hili na wametoa hakikisho kuwa kila kitu ki tayari kuhusu uchaguzi mkuu na kwamba watashirikiana kuhakikisha uchaguzi unafanyika bila tashwishi. Chemutai Goin sasa anaarifu.
Baada ya majibizano makali kushuhudiwa baina ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma George Kinoti na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati baada ya idara ya polisi kuwakamata raia watatu kutoka Venezuela wakiwa na bidhaa zinazohusiana na uchaguzi, hii leo wawili hao wametangaza kuwa kila kitu ki shwari.
I wished to inform Kenyans that the matter has been resolved.
The issues about the stickers, as the IG has said, that has been resolved, the issue is settled, and going forward, we have committed to work together, and if there's any issue, we shall discuss as the National Police and as the Commission any issue affecting elections.
Hata hivyo, haikubainika waziwazi kuwa ni nini haswa imetatuliwa. Je, raia hao wapo nchini? Je, vyeti vyao vya kusafiri vilikuwa halali? Je, bidhaa walizokuwa nazo ni halali? Na je, yaliyojiri yataathiri vipi matayarisho ya uchaguzi zikiwa zimesalia siku 11 tu?
I wish to assure Kenyans that NPS is and remains committed to partner and support IEBC to conduct and deliver a free, fair and credible 2022 general election.
There are some people who are going round in a few areas buying IDs from voters. That information we have passed over to the Inspector General of Police, and action will be taken on those individuals who are going around buying IDs from Kenyans who are registered voters.
Kinoti aliyekuwa ametoa taarifa kuhusu watatu hao akidai walikuwa nchini kinyume na sheria hakutamka lolote. Hapo awali, Kamishna Boya Molu aliyekuwa katika mkutano mwingine akiwaondolea hofu Wakenya kuwa huenda sava za IEBC zimeingiliwa baada ya kukamatwa kwa raia hao wa Venezuela.
The computers that were confiscated are the personal computers of those officers. Election technology don't run on their personal computers. Election technology is secured. And immediately the computers were taken, it was disabled from any access to our network. So even if you have password on that computer, you cannot connect it to our network. It has been disabled, including the password of those officers for their own personal use were all removed. And literally all passwords were reset to avoid anybody maybe under duress giving credentials of access to the system.
Na matayarisho yakiendelea, IEBC ilieleza kuwa takriban polisi 150,000 watalinda usalama katika vituo vya kupigia kura na zile za kuhesabu kura. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.